Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini, swali linalofuata.
Kwa niaba ya wananchi wa jimbo la Kilwa Kaskazini, naomba sasa swali langu namba 48.
Serikali imekuwa ikitoa kipaumbele katika sekta ya kilimo na mifugo. Je, serikali inatoa tamko gani kwa wafugaji wanaoruhusu mifugo yao kuwatia hasara wakulima? Swali hili limeelekezwa katika tawala za mikoa na serikali za mitaa na naibu waziri Selemani Jafo anaenda kutoa majibu ya swali hilo.
Selemani, Utumishi na Utawala Bora.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ni kweli wilaya ya Kilwa imekuwepo migogoro ya wafugaji na wakulima hususan katika vijiji vya Ngea, Kinjumbi, Somanga, Njanne na Mandungundungu. Ufuatiliaji umebainika kuwa sababu kubwa ya migogoro hii ni baadhi ya wafugaji kuingiza mifugo yao katika mashamba ya wakulima na baadhi ya wakulima kuingia katika maeneo ya wafugaji. Hivyo migogoro hiyo inatokea panapokuwepo mwingiliano baina ya makundi haya ya wakulima na wafugaji. Mheshimiwa Spika, serikali kupitia Wizara ya Ardhi, Nyumba na Maendeleo ya Makazi iliandaa mpango wa matumizi bora ya ardhi kwa vijiji 14 vya wilaya ya Kilwa ambao uliainisha maeneo kwa ajili ya kilimo, ufugaji, biashara, makazi na uwekezaji. Licha ya mpango wa matumizi bora ya ardhi kuandaliwa, bado kumekuwa na tabia ya kutofuata sheria ya ardhi namba 13 na namba 14 zote za mwaka 1999 na hivyo kusababisha mwingiliano usio wa lazima. Mheshimiwa Spika, kutokana na tatizo la migogoro ya wakulima na wafugaji kuwa kubwa, ninawaagiza mkuu wa mkoa na mkuu wa wilaya wote kuhakikisha kwamba suala hili linapewa ajenda ya kudumu katika vikao vya kamati ya ushauri ya wilaya na mkoa na utatuzi wake ufanyike kwa njia shirikishi. Serikali haitasita kuchukua hatua kwa wale wote wanaokiuka sheria, vikiwemo vitendo vya rushwa, hali ambayo imesababisha migogoro hii kuendelea kuwepo.
Swali la nyongeza, Mheshimiwa Vedasto Edgar Ngombale, mbunge wa Kilwa Kaskazini.
Asante. Pamoja na majibu ya Mheshimiwa Waziri, lakini si kweli kwamba katika wilaya ya Kilwa kuna wakulima wanaingilia maeneo ya wafugaji. Na kama hivyo ndivyo, Mheshimiwa Waziri anao uwezo wa kunitajia vijiji vitano ambavyo kuna migogoro ya wakulima kuingilia maeneo ya wafugaji. Moja. Mbili, kwa kuwa mpango wa matumizi bora ya ardhi katika kijiji cha Ngea au kutenga eneo kwa ajili ya wafugaji, na kwa kuwa mkutano mkuu wa kijiji cha Ngea ulishaamua wafugaji waondoke na kupata baraka za uongozi wa wilaya, Mheshimiwa Waziri yuko pamoja kuongozana nami kwenda kuona athari ambazo wakulima wamezipata, lakini athari za hifadhi za misitu pamoja na bwawa la Maliwe.
Mheshimiwa Edgar Ngombale, nilikuwa namtafuta Murtaza Mangungu, simuoni hapa. Mheshimiwa Saidi Jafo, majibu.
Mheshimiwa Spika, kwa ruksa yako naomba kujibu maswali mawili ya Mheshimiwa Vedasto Ngombale kama ifuatavyo. Kusema kwamba hizi ni taarifa ambazo tumezipata na nikuhakikishie ndugu yangu Ngombale, mimi niko tayari kwanza kufika Kilwa. Katika sehemu yako ya pili naomba nikuhakikishie kwamba mimi nitafika Kilwa, sio kwa ajenda hii tu ya wakulima na wafugaji peke yake, hapana. Kuna mambo mengi ya kimsingi ya kuweza kuyafuatilia kule Kilwa, ambao ofisi yangu ina kila jukumu la kufanya hivyo ili mradi wananchi waweze kupata huduma. Lakini swala zima la vijiji ni kutaarifu kwamba katika miaka ya nyuma kulikuwa na mkuu mmoja wa wilaya pale alikuwa anaitwa Nurdin Babu. Katika hichi kijiji cha Ngea ulichokizungumza, japokuwa mwanzo wafugaji walikataliwa, lakini baadaye mkuu wa wilaya yule alipoenda kufuatiliwa, baadhi ya wananchi walisema hapana, tunahitaji wafugaji waendelee kuwepo. Kwa hiyo kwanza kuna changamoto kidogo katika maeneo yetu. Lakini kubwa zaidi haya yanatokea ni nini? Ni mara nyingi sana wakati mwingine hata hao viongozi wetu wa vijiji inakuwa ni tatizo.
Mwanzo wakulima wafugaji walikataliwa walivyoingia pale, lakini baada ya kukaa muda fulani tayari sasa kukawa umetokea mgogoro mpaka mkuu wa wilaya pale aliingia site na wananchi wamesema, bwana, sisi hapa hatuna matatizo kwa sababu wafugaji wamechimba kisima hapa, sisi tunaishi vizuri. Mkuu wa wilaya nenda. Leo hii anakuja, lakini nimesema ngoja niachukue haya kwa sababu lengo letu kubwa ni kuhakikisha kwamba Watanzania wanaishi katika hali ya usalama, na hii migogoro mwisho wa siku inahatarisha maisha ya wale wetu katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa hiyo nayafanyia kazi ndugu yangu Omari, wala usipate hofu.
Tunaendelea na Lolesia Bukwimba, swali linalofuata.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi.
Je, serikali ina mpango gani wa kumaliza tatizo la maji katika jimbo la Busanda lililoko halmashauri ya wilaya ya Geita?
Naomba sasa swali langu namba.
Swali hili limeelekezwa katika ofisi ya Rais, Tawala za Mikoa na Serikali za Mitaa, na Naibu Waziri Selemani Jafo anaendelea kutoa majibu ya serikali.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Lorensia Jeremia Bukwimba, mbunge wa jimbo la Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ili kutatua tatizo la maji katika jimbo la Busanda, serikali katika bajeti ya mwaka 2015-2016 imefanikiwa kupeleka shilingi bilioni 1.144 ambazo zinatumika kwa ajili ya kukamilisha ujenzi wa miradi ya maji katika vijiji vya Luaha, Nyakangomba, Chankorongo, Kabugozo, Chikobe, Chigunga, Inyala na Katoro ambayo inaendelea kutekelezwa. Miradi hii ikikamilika itachangia kwa kiwango kikubwa kutatua tatizo la maji linalowakabili wananchi wa jimbo la Busanda. Mheshimiwa Spika, serikali itaendelea kuboresha huduma ya maji katika jimbo la Busanda na maeneo mengine nchini kwa kadiri rasilimali fedha zinavyopatikana.
Mheshimiwa Lolesia, swali la nyongeza.
Asante sana Mheshimiwa Spika kwa kunipa nafasi ya kuuliza maswali mawili ya nyongeza. Kwanza nianze kwa kushukuru serikali kwa kupeleka hizo fedha kwa ajili ya kukamilisha miradi. Lakini wananchi wa Busanda wangependa kujua kwamba ni lini sasa miradi hii itakamilika. Maana imekuwa ni miradi ya muda mrefu sana, utekelezaji wa miradi ya Benki ya Dunia imekuwa ni ya muda mrefu sana. Lakini swali la pili, kwa kuwa jimbo la Busanda linagusa Ziwa Victoria katika maeneo ya Bukondo na sehemu zingine, ningependa kujua sasa mkakati wa serikali ni lini mtahakikisha wananchi wanapata maji ya uhakika kwa kuvuta maji kutoka Ziwa Victoria.
Mheshimiwa Naibu Waziri, ni lini?
Mheshimiwa Spika, naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Lorensia Bukwimba, mbunge wa Busanda kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, kwa swala la lini, naomba nizungumze wazi. Mheshimiwa Spika, bahati nzuri tumeshapeleka fedha nilivyozungumza pale awali shilingi bilioni 1.144, na hili naomba nimuagize mkurugenzi wa halmashauri husika kuhakikisha katika mwaka huu wa fedha, kwa sababu fedha zimeshafika, hakuna sababu ya wananchi kuendelea kupata shida. Na hili Mheshimiwa mbunge, naomba nikwambie, nadhani tulikuwa pamoja katika kuzindua mradi mkubwa wa maji pale Geita. Katika hili na mimi nasema kwamba tutarudi tena kule Geita kuangalia tatizo hili la maji. Na kwa sababu gani? Kama pesa zimefika, nitashangaa sana kuwaona wataalamu wetu wanashindwa kuzitumia fedha hizi vizuri, ili mradi wananchi wakapata huduma ya maji. Lakini ajenda ya pili ni kwa nini sasa tusitumie swala la Ziwa Victoria? Nadhani siku ya mkutano mkubwa tulisema wazi kwamba wale wananchi wote wanaopangana na Ziwa Victoria, serikali katika awamu ya pili itaangalia jinsi gani kufanya, badala wakati mwingine kuchimba borehole, twende sasa kutumia ile rasilimali adimu tuliyokuwa nayo ya maziwa yetu. Mheshimiwa Lorensia, nikwambie kwamba serikali katika huu mpango wa maji wa awamu ya pili ambao unaanza Januari hii, unaanza Januari iliyopita, tunajipanga kuhakikisha tutafanya matumizi mazuri ya Ziwa Victoria, sio Busanda peke yake, bali vijiji vyote na maeneo yote yanayozungumza Ziwa Victoria, ikiwapo ndugu zangu kule Wamagu ambao mwezi uliopita nilikuwa kule.
Watu wa mwisho mwisho huwa hawaonekani, mwisho kule.
Mheshimiwa Spika, nakushukuru sana kwa kunipa nafasi ya kuuliza swali la nyongeza. Mimi naitwa Innocent Bashungwa, ni mbunge wa jimbo la Karagwe. Mheshimiwa Spika, tatizo la maji ni tatizo kubwa Tuseme nchi nzima, lakini hata Karagwe tuna shida sana ya maji. Wakati wanakaragwe wanasubiri mradi wa Rwakajunju, serikali ina miradi ya Benki ya Dunia, lakini kote jimboni hii miradi haijakamilika, na nipende kuiomba serikali ieleze wananchi wa Karagwe hii miradi itakamilika lini. Nakushukuru Mheshimiwa Spika.
Labda Mheshimiwa Waziri wa Maji atueleze tu miradi ya Benki ya Dunia, na hakika kila mbunge ana interest ya jibu kwa jimbo lake kuhusiana na swala la miradi ya Benki ya Dunia. Mheshimiwa Waziri wa Maji, Injinia Lwenge.
Mheshimiwa Spika, kwanza nimpongeze naibu waziri kwa majibu mazuri sana. Kuhusu miradi ya Benki ya Dunia, tulikuwa na hiyo awamu ya kwanza ya programu ambayo imeisha Disemba tarehe 30. Sasa tunaingia awamu ya pili ya programu ya miaka 5 katika kutekeleza vijiji vile ambavyo havikupata awamu ya kwanza na ile miradi ambayo iko inaendelea. Sasa hivi serikali imeshapata fedha za kuweza kusukuma miradi kwanza ile iliyokuwa imeanza ili iweze kukamilika. Naomba nikuhakikishie Mheshimiwa Spika na Mheshimiwa mbunge kwamba azma ya serikali ni kuhakikisha vijiji vyote vilivyokuwa ndani ya program tunakamilisha ili wananchi wetu waweze kupata maji.
Asante Mheshimiwa Waziri. Tunaendelea na swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum.
Nashukuru.
Hospitali ya Kibena inakabiliwa na uchakavu pamoja na upungufu wa dawa. Je, ni lini serikali itaikarabati hospitali hiyo pamoja na kutatua tatizo la upungufu wa dawa?
Pole sana Mheshimiwa Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais TAMISEMI, naomba kujibu swali la Mheshimiwa Neema William Mgaya, mbunge wa viti maalum kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, ukarabati wa majengo yote ya hospitali ya Kibena unakadiriwa kugharimu shilingi milioni 805.5. Katika bajeti ya mwaka 2014-2015, serikali imefanikiwa kupeleka shilingi milioni 22 ambazo zimetumika kukarabati chumba cha kuhifadhia maiti na kazi hiyo imekamilika. Mheshimiwa Spika, ili kuendeleza ukarabati huo, serikali katika bajeti ya mwaka 2015-2016 imepanga kutumia shilingi milioni 260 kwa ajili ya ujenzi wa uzio na ukarabati wa chumba cha X-ray. Mheshimiwa Spika, hospitali ya Kibena ina uwezo wa kuwahudumia wagonjwa 134,801, lakini idadi halisi ya wagonjwa wanaohudumiwa hospitalini hapo ni 471,613, wakiwemo wagonjwa kutoka mikoa ya jirani, mikoa na wilaya jirani. Serikali katika bajeti ya mwaka 2015-2016 imefanikiwa kupeleka shilingi milioni 77.78 kati ya shilingi milioni 106 zilizotengwa kwa ajili ya ununuzi wa dawa. Mpango wa serikali uliopo ni kuipandisha hospitali ya Kibena kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe ili dawa zitakazopatikana ziweze kuendana na mahitaji halisi.
Mheshimiwa Neema Mgaya, swali la nyongeza.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa majibu mazuri ya Mheshimiwa Waziri. Na naipongeza pia serikali kwa kutambua umuhimu wa kuipandisha hadhi hospitali ya Kibena kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa wa Njombe. Swali langu la nyongeza, Mheshimiwa Naibu Waziri, serikali haioni kwamba kuna umuhimu wa kujenga hospitali ya wilaya mpya ndani ya wilaya ya Wanging'ombe, ukizingatia kwamba wilaya hii ni mpya na iko ndani ya mkoa mpya? Lakini vile vile swali langu la pili la nyongeza, serikali haioni kwamba tatizo la ukosefu wa madawa na uchakavu wa majengo ya hospitali lipo pia katika wilaya ya Ludewa, na lini litatafutia ufumbuzi wa swala hilo?
Majibu ya swali hilo Mheshimiwa Naibu Waziri Selemani Said Jafo.
Mheshimiwa Spika, kwa niaba ya Waziri wa Nchi TAMISEMI naomba kujibu maswali mawili ya nyongeza ya Mheshimiwa Neema Mgaya kama ifuatavyo. Mheshimiwa Spika, hoja ya Mheshimiwa mbunge ni kwamba hospitali ile ilikuwa ya wilaya ya Njombe. Sasa maana yake itaenda kupandishwa kuwa hospitali ya mkoa. Maana yake watakuwa hawana hospitali ya wilaya. Hiyo ndio hoja ya Mheshimiwa mbunge. Lakini naomba tulichukua hili, lakini kwanza kwa sababu matatizo makubwa ya hospitali hivi sasa ya Kibena imekuwa ni kwamba kwa sababu mwanzo ilikuwa ni hospitali ya wilaya, ni kwa vile hospitali ya wilaya hata ule mgao wake unaenda kiwilaya wilaya, ndio maana kwamba serikali imeona sasa ni vyema Hospitali hii kwanza kuipandisha daraja kuwa hospitali ya rufaa ya mkoa. Kitendo cha kufanya kuwa hospitali ya mkoa, maanake hata catchment area yake inakuwa tofauti na hivi sasa ilivyo. Maanake ni wananchi wa mkoa wa Njombe watakuwa na fursa kubwa ya kupata matibabu mazuri zaidi kulinganisha na pale na mwanzo. Lakini kwa nini sasa tusihakikishe kwamba tunajenga hospitali ya wilaya nyingine mpya? Hili kama ofisi ya TAMISEMI kwa kushirikiana na halmashauri husika tutafanya hiyo kazi. Lakini naomba niseme kwamba hapa sasa hivi ukiangalia hata kwa ndani kuna mgogoro. Kwamba ukiangalia wale wanasema kwamba hii hospitali yetu ikiwa ya mkoa tutakuwa hatuna hospitali ya wilaya. Mimi nadhani sasa hivi tushikamane kwa pamoja tupate hospitali ya mkoa, lakini mikakati mingine mipana iende katika swala zima la upataji hospitali ya wilaya. Lakini naomba nilichukua la swala la Ludewa kwa sababu yote ni maeneo ambayo yote yanatakiwa kufanyiwe kazi, na wewe najua ni mbunge wa viti maalum wa mkoa wa Njombe. Tutajitahidi kwa kadri iwezekanavyo. Mkoa wa Njombe ni mkoa mpya, wananchi wake waweze kunufaika na huduma za afya ya serikali yao. Asante sana.
Mheshimiwa, tuendelee na Wizara ya Nishati na Madini. Swali linaulizwa na Mheshimiwa Deo Kasenyenda Sanga.